Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari ya wakati huu, mpendwa msikilizaji wa SAVP TV, ni wakati mwingine tena, asubuhi nyingine ya Oktoba 15, tunapenda kukualika katika kipindi hiki cha kutafakari maneno haya mazuri. Kabla ya yote tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Mungu unaishi juu mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante kwa wema na ulinzi wako. Umekuwa nasi mpaka masaa haya. Tunakuomba ukawe nasi tunapokwenda kujilisha chakula hiki cha kiroho katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema Mungu ananijali. Katika maisha yetu ya kila siku, leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo katika maisha hayo Mungu amekuwa akitujali. Somo hili la leo limejengwa katika fungu lile la Isaya 41 mstari ule wa 10. Imeandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tujaribu kutafakari namna Mungu ambavyo katika uumbaji alionyesha kujali. Amejali kiasi hata cha kujali wale viumbe wadogo. Tunaona amejali hata ndege wa angani, viumbe walio wadogo kabisa. Unafikiri hataweza kutujali sisi binadamu ambao ametuumba kwa mfano wake? Si rahisi. Hivyo tunaona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutujali kila mmoja kwa nafasi yake. Ametuweka katika ulimwengu huu si kwamba ili tuteseke. Tambua ya kwamba katika maisha haya Mungu anakujali. Ni kweli kwamba kukatishwa tamaa kutakuja, kuvunjika moyo kutakuja, na taabu lazima tuzitarajie. Lakini tunatakiwa kuweka kila kitu kikubwa na kidogo kwa Mungu, kwa kuwa yeye anajali hata hayo tunayoyapitia. Hawezi kukatizwa ama kukatishwa tamaa na kitu chochote, wala hawezi kulemewa na uzito wa mizigo yetu. Lakini tunapoelekeza nguvu kwa wanadamu, mwanadamu anaweza akachoka kusikiliza shida zako. Mwanadamu anaweza kukata tamaa, lakini Mungu hakati tamaa wala hachoki kusikiliza haja zetu. Uangalizi wake unaifikia kila nyumba na kumzingira kila mtu mmoja mmoja. Anashughulika sana na mambo yetu na huzuni zetu. Anatambua kila chozi ambalo mwanadamu analipitia. Anaguswa na hisia za udhaifu wetu. Dhiki zote na majaribu yanayotukabili hapa yameruhusiwa kuonekana, yameruhusiwa kuonyesha pia kusudi lake la pendo lake kwetu. Yote haya ni ili kwamba tuwe washirika wa utakatifu wake na hivyo kuwa wahusika katika ule ukamilifu wa furaha inayopatikana katika uwepo wake. Kwa hiyo hatuna haja ya kukata tamaa asubuhi ya leo. Tunapoondoka na kuelekea katika shughuli zetu, tutambue ya kwamba Mungu yupo na anajali yaliyo mahitaji yetu. Tuombe. Asante Yesu, umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tumejifunza namna ambavyo umekuwa ukitujali. Zaidi ya yote kushughulika na matatizo yetu. Asubuhi hii tunajikabidhi mikononi mwako, ukaendelee kuwa karibu yetu. Ukawe kama mfariji, ukatuongoze katika safari hii. Katika jina la Yesu Kristo, amina.